Kama Mungu tu. Na nakuja kuanza kipindi hiki zinatokea ajira za uhamiaji.
Mm. Mm. Mm.
Nilimwambia dada, najua kuna vigezo mimi nyuma nilikuwa sifiti, kwa sababu na hii situation huwezi ukaenda jeshi, polisi wala uhamiaji.
Mm.
Lakini nilimwambia kama tunaanza kwa TR-MSIGWA, mimi imani yangu nimeweka pale toka tunakuja kuanza kufanya kipindi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi najua mpaka tunamaliza, naomba hii kazi litakalokuwa mbele na lile.
Mm.
Juzi ndo ameniruhusu sasa, nimekuruhusu.
Mm. Amekuruhusu uombe kazi.
Yeah.
Mm. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Ugonjwa huu nimezaliwa nao.
Umezaliwa nao?
Ndio. Mimi bila hata kujua, lakini nimekuja kujua hichi kitu niko form 2.
Mm. Uko form 2.
Baada ya baba kufariki, mimi mama hata simjui. Lakini baada ya baba kufariki mwaka 2010
Mm. Mm. Mm.
nilihamishiwa Tanga. Kumbe kakaangu mkubwa ndo alikuwa anajua hii situation. Nimesoma form 2 karibia yote namaliza, ndo mwishoni ikabidi twende tukafanye check up.
Mm.
Tunaenda kufanya check up, basi aliniruhusu iwe hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Alinipima akaniambia ukweli
Mm.
kutokana na basi nilikubali kwa sababu sina tena namna.
Mm.
Kwa hiyo nimeanza kutumia dawa toka 2011, 2010 nimeanza kutumia dawa
Mm.
mpaka sasa hivi.
Ina maana kati ya polisi, jeshi, uhamiaji na vikosi vingine, hakuna kazi zingine mtu anaweza akafanya akiwa ni mgonjwa au ni haiwezekani mpaka awe mzima?
Hapana,
Mm.
zipo hata kama ukiwa mgonjwa zipo kazi tofauti tofauti, lakini kuna muda katika utafutaji wa kazi ni mgumu kwa sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaangalia wapi kuna unafuu kwako kunakowezekana. Maana yangu ni nini?
Mm. Kwa nini wewe unataka kwenda usomee uhamiaji?
Ni kwa sababu cha kwanza
Mm.
ni passion ya mimi kuwa askari wa aina yoyote ile.
Mm. Mm.
Alafu cha pili niliona katika utafutaji wangu wa kazi sasa hivi mambo yamekuwa magumu. Ndugu zangu mimi wengi sana wameegemea kwenye hizo sekta za ulinzi, na mimi jeshi, polisi.
Mm. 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 Mm.
Nikajua inaweza ikawa njia rahisi kupenetrate.
Kwa sababu ndugu zako wako huko.
Yes, kwa sababu nyuma yangu na kuna nafasi zilitokea, kuna watu wakaniambia aende Shadrack, aende Shadrack, lakini inashindikana kwa sababu hata ndugu zangu baadhi wanajua kwa Shadrack yuko hivi, akifika pale hawezi akachukua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nyuma yangu wale ndugu zangu ambao watoto mama mdogo nini walioenda walifanikiwa, wamefanikiwa kwenda, mimi bado still nafanya
Mm. Okay, umezaliwa na maambukizi, umekuwa na maambukizi, umemaliza kusoma na maambukizi.
ndio.
Hadi leo una miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi hapa nina miaka 30, nimeitimiza wiki iliyoisha.
Miaka 30.
Ndio.
Tokea uanze kutumia dawa ya 4A9 hadi leo ni muda gani?
Ni wiki ya 3.
Wiki ya 3. Kwa hiyo tumepata negative kwa wiki ya 3.
Ndio.
Kwa hiyo nakupa miezi 3, nitakusaidia, utaenda hiyo kuomba kazi, kama ni ya polisi, kama ni ya jeshi, kama ni ya uhamiaji, kama ni ya, mimi naamini utaenda. Kwa hiyo kuja kwangu tena ni baada ya miezi, utatumia mara moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo tutapima. Haya, nenda kaombe hiyo kazi ya, au umevutiwa na rushwa.
Hapana. Hapana, hakuna namna.
Okay. Unaweza ukawa barabarani ukajikuta unapata hela tu, ukisimamisha gari hichi akija kaa sawa, unamchomoa mtu
Hapana. Kwa hiyo zile dawa zilizobaki nitumie mara moja au kwa bei?
mara moja tu. Mm.
Sawa. Sawa.
Baada ya miezi 3 tutakutana, kisha uje ununue uendelee kutumia mpaka miezi 3 hapo.
Sawa. Sawa. Sawa, kiongozi, nashukuru sana.
Haya, kila la heri, hongera kwa Kuanza mwaka mwingine na matumaini mapya baada ya miaka 30.
Amina sana, nashukuru sana.
Haya, kwaheri sana.
Take a picture.